Gen Z watatuonyesha maneno. Gen Z to show us things. Hey! We ate.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Kusema kweli Kenya siami, yani unapata day by day ni vituko baada ya vituko. Na hivi sasa kuna huyu kaka anayefahamika kama David Mokaya ambaye ameweza kuwashangaza Wakenya, na hii ni baada ya remarks ambazo aliweza kuzisema pale wakati ambapo alikuwa pale mahakamani kwa mashtaka ya kuweza kuposta false information about the president of Kenya William Ruto, that is mwaka uliopita. Na David Mokaya aliweza kushare casket ya Ruto na akaweza kushare mwili wake pale na akaweza pia kuweza kuonyesha kwamba amepata state burial pale, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya yeye kuweza kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Na cha kushangaza ni kwamba wakati ambapo alifikishwa mahakamani aliweza kusema kwamba the accuser anafaa kuweza kufika pale na kuweza kuelezea jinsi ambavyo eti aliweza kushare information about yeye, na akaweza kusema kwamba hajui mtu yeyote anayejulikana kama William Ruto, na ni kitu ambacho kimespark reactions na kufanya Wakenya kuweza kushare maoni yao kwenye mitandao ya kijamii. Na wadau, wacha tuweze kusikiza jinsi ambavyo Wakenya waliweza kureact to this news.
Mnakumbuka David Mokaya, ule fourth year student wa Moi University mwenye aliyekanga president kwa coffin akaorganize bana state funeral manze gava ikamsue. Huyu msee kuna kitu amefanya imenibamba vibaya sana. So huyu msee aliendanga kwa courtroom kusikiza kesi yake. Wakati alifika kwa court side ya complainant, that is tunaongelea DCI na Communication Authorities of Kenya, wakati waliambiwa bana walete ma witnesses bana, walishindwa manzi. Nakwambianga bana, jaji alikula moto design nyingine hapo. Ama jamaa alikuwa anasema juu hakuna witnesses wa postpone hiyo kesi wa adjourn bana, wasikizwe siku ingine manzi. Jaji alikula moto akasema hakuna kitu kama hiyo, tunaendelea na hii kesi, kama hamna complainant nitaissue warrant of arrest bana. David Mokaya naye ni nani? Kuna majamaa bana amejichanganya, akaamshwa sasa ajitetee manzi. Wakati huu msee bana aliamka kujitetea bana, alisema yeye ajui William Ruto ni nani, na kama kuna mtu anajua William Ruto mwenye alikuwa anamaanisha amlete hapa bana ajitetee, aseme yenyewe ni yeye msee alikuwa anamaanisha bana. Aliruka futi 7 manzi, akisema yeye mtu anaitwa William Ruto amjui kabisa. We, nilishtuka vibaya sana bana. Alikataa bana, mia mtanilazimisha na si huyo William Ruto mwenye mnasema nilikuwa namaanisha yeye. Niko sure bana, huyo jaji alikuwa na run hii kesi alishtuka vibaya sana, alishindwa. Sasa hapa bana, nitaamua aje? Hapa nitafanya nini sasa bana? Yaani Gen Z bana aliwarukanga 10 nil hapa hivi bana, aliwashinda direct and clear manzi. Alafu hao ndio mnasema ati Gen Z hawezi ongoza nchi. Really? Na hii akili yote hao ndio watu mnasema ati hawezi ongoza hii nchi? Wanaweza vibaya sana bana. If given that chance and opportunity, ama jamaa anaweza lead nchi vibaya sana hadi mshtuke bana. Lakini mimi mtu naweza tamani sana kuona bana new complainant bana.
Hello guys, welcome to this funny news. Gen Z. Kuna jamaa anaitwa David Mokaya. So David Mokaya alishikwa amepelekwa pale koti. I don't know the case ni gani, but it is alleged that aliaccuse William Ruto. Sasa according to yeye anasema ajui msee anaitwa William Ruto, na kama kuna msee anaitwa William Ruto, huyo jamaa ajitokeze aende koti atestify yeye ndiye alikuwa anaacusiwa. But as things are, yeye anasema ajui mtu anaitwa William Ruto. Ameruka koti. Like Gen Z mzima David Mokaya, I believe that is a Kisii name. Yeye ajui mtu anaitwa William Ruto na anasema yeye haku accuse mtu, na kama kuna mtu anaitwa William Ruto ajitokeze aende kotini. Really? Hey.